Mwimbaji wa muziki wa Injili hapa nchini Tanzania, Angel Benard, amefunguka kuhusiana na kifo cha mwimbaji wa muziki huo pia nchini Nigeria, Osinachi, ambaye amefariki Ijumaa iliyopita kutokana na kile ambacho kimeripotiwa kwamba ni kipigo alichokipata kutoka kwa mumewe. Na mumewe tayari amekwisha kamatwa na polisi. Kupitia Instagram ameweka video na picha za Sister Osinachi na akaandika, "Rest in peace woman of God, angalau sasa umepumzika." Jamani, hatupo hai ili kuoa na kuoana tu. Tupo hai ili kuliishi kusudi la Mungu. Watu hawataacha kuongea hata uwe mwema vipi. Hata ufuate kila neno bado kuna watakaoongea. Mshike tu Yesu. Usiteseke hadi kufa kwa sababu ya kuogopa watu, na usiache kuishi kusudi kwa uaminifu. Hatukuokoka kwa sababu ya watu. Mshike Yesu ili uwajibike. Huu uhai tumepewa bure, ila tutatoa hesabu. Watoto wanaishi wanaona maisha ya ajabu, halafu mtu anasema nakaa kwa ajili ya watoto. Kesho na wao wanakuwa kama ninyi. Huyu mama aliogopa maneno akakaa tu. Leo teke moja la mume amedondoka kaumwa siku 5 na kufa. Aliogopa macho na maneno. Watu wakaenjoy anointing wasijue siri ya moyo. Watu aliowaogopa usiku wanalala kwa amani na familia zao. Yeye anakufa na kuacha watoto bila mama. Hakuna anayeweza kufa msalabani kuizidi sadaka ya Yesu Kristo. Sisi kufa hakuhubiri Injili, bali kuishi upendo wa Kristo ndio kunahubiri. Wewe ukuteseka hadi ufe haukuhubiri Injili. Sikwambii vunje ndoa, nakwambia shughulikia mzizi. Usiteseke kimya kimya, wala sio Kristo. Iwe ni mwanamke au mwanaume. Tafuta suluhu, na kama mtu hataki kupona, chukua muda ukiwa mahali salama na msikilize Mungu. Sio watu. Sisi hatuna mbingu ya kukupeleka. Hakikisha umefanya nafasi yako kwa uaminifu 100%. Najua hii topic kanisa tunaikimbia, ila ni uhalisia wa maisha, na sisi kanisa imetupasa kuwa na kweli. Kumwambia mtu anayeteswa kwamba kaa tu na kuombea haitoshi. Ingekuwa mwanao ungemwacha akae tu. Duniani sio nyumbani, ila kuondoka kwa hofu na kutowajibika sio Kristo. Akasema ni temporary process, lakini watu wamemwambia hapana, hii inabidi uiache kwa sababu haya uliyoongea ni muhimu sana watu yafahamu. Kwa hiyo amesema kutokana na story iliyokuwepo kwamba Sister Osinachi ameishi katika ndoa na huyu mwanaume, ndoa ya mateso makubwa sana. Yeye alikuwa anawaambia kwamba anaona aibu watu watamfikiriaje kama ndoa yake ikivunjika. Kwa hiyo akaamua kuvumilia wakati ndoa yake ndio ilivyokuwa na mateso makubwa. Alikuwa anaogopa watu watamcheka, na vile vile kanisani watu wanamwambia vumilia tu, muombee. Sasa Angel Benard anasema hiyo sio sawa, ni muda watu kubadilika katika hii mitazamo ya kikanisa kwamba mtu yupo katika ndoa ya mateso avumilie tu. Mitazamo mingi kutoka kwa watu mbalimbali. Lakini nataka nikuulize wana SNS, hiki ambacho amekiongea Angel Benard unakionaje? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.